Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mafanikio makubwa ya mziki wa Bongo Flava. Bwana, hii ni kutoka kwake Harmonize, Konde Boy na ABIGAL CHARMS, ni kwamba ngoma ya Me Too na ndio maana unaambiwa kwamba hawa bwana, nadhani tulivyoona walivyolinki kwa mara ya kwanza walisemaga kabisa kwamba wao ni Grammy Gang. Yani hawa ndio walikuwa, yani Harmonize na ABIGAL CHARMS walikuwa wanasema kabisa kwamba wao ndio watakaoleta Grammy hapa Tanzania. Na watu wengi sana waliwabeza wakaona okay, wanaota au vipi, hivyo vitu haviwezekani, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda wanazidi kutuaminisha kutokana na hii ngoma ambayo ameiachia kwa mwaka huu hapa 2025 ni moja kati ya kolabo kabambe, inakwenda kwa jina la Me Too, na katika hii kolabo inaonekana wazi kabisa kwamba imeenda kimataifa. Ili kukuthibitishia kwamba ngoma hii imeenda kimataifa, hii ngoma imechezwa BBC One huko Uingereza. Unaelewa? Yaani sio labda BBC Swahili, hapana, imechezwa katika BBC kituo cha taifa cha Uingereza, British Broadcasting Company, kwa kifupi BBC One huko Uingereza. Ngoma hii imeingia katika playlist zao, yani kama the way ambavyo ngoma zinavyopigwa hapa Wasafi au Clouds FM, basi huko napo pia Uingereza ngoma imechezwa BBC. Umeona bwana. Kwa hiyo ngoma hii inafanya vizuri mpaka redioni, sio tu kwamba inafanya vizuri Shazam huko Uganda, Tanzania, Kenya na Uarabuni, lakini pia ngoma hii inafanya vizuri redioni huko BBC, yani mpaka katika mainstream za huko Uingereza ngoma hii inafanya vizuri, na hiki ni kitu ambacho kimekuja kuwafurahisha watu wengi sana, na ABIGAL CHARMS mwenyewe ameamua kuposti hiyo habari, amestream hii redio ya BBC live huko mtandaoni, na ikawa inasikika jinsi ambavyo mtangazaji alivyokuwa ana introduce hii ngoma, na akawa anasema kabisa kwamba the new Bongo Flava queen from East Africa Tanzania, ABIGAL CHARMS featuring the hit maker of Bongo Flava Harmonize. Yani hivyo ndivyo mtangazaji alivyokuwa amewaintroduce hawa jamaa kabla ya kudrop ngoma yao ya Me Too. Yani kwamba malkia mpya wa Bongo Flava kutoka Tanzania, Afrika Mashariki, akiwa amemshirikisha hit maker kutoka Tanzania wa Bongo Flava ambaye ni Harmonize. Ngoma inakwenda kwa jina la Me Too, ndo akadrop hiyo ngoma. Ilikuwa ni moja kati ya momenti nzuri sana kuzishuhudia huko BBC, kuona kwamba mpaka mziki wa Kitanzania unapigwa huko. Umeona bwana, hii inafahamika katika show, hii ni the official UK Afrobeat chart with Eddie Kadi. Umeona bwana, huku bwana zinagongwaga ngoma za Kimarekani, zinagongwaga ngoma za Nigeria sana sana, kama ni Afro show basi zinagonga ngoma za Nigeria na South. Lakini kwa mara ya kwanza track kutoka Tanzania Me Too, ABIGAL CHARMS featuring Harmonize imepanda on air huko London. Sasa basi Abigail mwenyewe ameposti akaandika kwamba these moments and milestones that will always be imprinted in my heart. My record Me Too spotlighted on the official UK chart show on BBC One Extra, first of my many more to come. Thank you BBC One Extra. Thank you Sony Music East Africa and Sony Music Africa. Kwa hiyo kumbe huyu ABIGAL CHARMS amesainiwa katika record label ya Sony bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa ameshukuru, amesema kwamba hii ni moja kati ya achievement zake ambazo na pia kuna nyingine nyingi sana zinakuja. Umeona ABIGAL CHARMS amewaahidi hivyo Watanzania kwamba hii ni moja tu, kuna mengine mengi makubwa yanakuja. Lakini pia page mbalimbali zimekuja kuripoti wakiwa wanasema kwamba bwana, walipojiita Grammy Gang watu wengi sana waliwacheka, sasa Me Too inasumbua huko London. Hapa wakaandika kwamba wakati wanaanza kufanya kazi pamoja Harmonize na ABIGAL CHARMS kupitia ushirikiano wao, ni kwamba watu wengi sana wenyewe walizungumza na kuwaahidi Watanzania kwamba watashinda Grammy na wakajiita Grammy Gang. Wanazengo wakaanza kuwacheka sana. Sasa matunda yameanza kuonekana mara tu baada ya ngoma yao ya pamoja inayofahamika kwa jina la Me Too kuingia kwenye chati huko UK Afrobeat Charts kupitia BBC One Extra huko nchini Uingereza, London. Kwa namna hiyo basi ni kwamba wimbo huu umeonyesha huenda ukawa na matunda makubwa zaidi ya Me Too, na pia vile vile huenda ukafika level za kutajwa hata kwenye consideration za tunzo za Grammy kwa mwaka huu 2025. Umeona balaa hilo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.